Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza. Na jana usiku nilifanikiwa kuangalia movie yetu hii ya Predator Badlands. Na kiuhalisia ni movie yani ilikuwa iko fresh. Umeona, yani movie fulani ambayo ipo tofauti kabisa na movie zote za Predator ambazo tumeziangalia, kuanzia movie ya kwanza kabisa ya Predator hadi movie ya tano ya Predator aka Prey. Ile vile vile cha kuongezea ni kitu kimoja ni kwamba sasa yule director ambaye alifanya direction katika ile movie ya Prey ndio huyo huyo director ambaye kafanya direction sasa katika movie yetu mpya hii ya Predator Badlands. Umeona mpaka hapo? Na vile vile cha kuongezea ni kwamba sasa ingawa hii movie ilikuwa iko tofauti kidogo, yani umeona compare movie ya kwanza hadi movie ya tano, ila kuna element fulani ambazo zilichukuliwa sasa kutoka katika movie ya Alien vs Predator na vile vile pia katika movie inayoitwa Predators aka Predator 3. Umeona mpaka hapo? Yani kwa mfano katika movie ya kwanza kabisa ya Alien vs Predator tulifanikiwa kukutana na karakta moja inaitwa Alexa ambaye alikuwa ni binadamu huyu, na kwa bahati nzuri katika ile movie tuliona sasa huyu Alexa aliungana nguvu, umeona, na Predator mmoja hivi kwa ajili ya kupambana na kiumbe kinachoitwa Xenomorph aka Alien. Umeona mpaka hapo? Na vile vile sasa katika movie yetu hii ya Predator Badlands tunakutana sasa na kiumbe mmoja anaitwa Dek ambaye alikuwa ni Yautja huyu aka Predator, aliungana nguvu sasa, umeona, na kiumbe mmoja anaitwa Thia ambaye alikuwa ni Thinsi huyu. Umeona mpaka hapo? Yani synthetic, yani aka binadamu bandia. Kwa hapo umeona tunaona kuna uhusiano fulani hivi kati ya movie ya Alien versus Predator pamoja na movie yetu hii ya Predator Badlands. Na vile vile pia ni kama tunakumbuka katika ile movie ya Predators, umeona katika ile movie ya Predator itake place katika ulimwengu fulani ambao hatujui, yani ndani ya galaxy. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia sasa katika hii movie yetu hii, umeona, ya Predator Badlands, vile vile pia umeona hii movie ina take place katika ulimwengu fulani hivi ambao hatujui. Umeona, ila kwa bahati nzuri katika movie yetu sasa hii sayari, umeona, ilikuwa kiitwa sayari inaitwa Jena. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia sasa tuligundua kitu kimoja kwamba hii Jena ilikuwa ikitawaliwa sasa, umeona, na kampuni moja kabisa ambayo ni maarufu katika ulimwengu wa Alien inayoitwa Weyland Yutani. Kwa in short, sasa director huyu umeona mpaka direct movie ya Predator Badlands alijaribu kuonesha sasa connection fulani hivi iliyokuwepo kati ya ulimwengu wa Predator pamoja na ulimwengu wa Alien. Ila vile vile pia ingawa nimemention yani kuhusu hizi movie za Predators, umeona, au hizi movie za Alien pamoja na Predator, umeona, ila hauhitaji yani umeona kuziangalia movie zote za Predator au labda kuangalia movie ya Alien versus Predators. Yani in short hii movie yani historia yake yani ipo kama yani ipo independent yani hauhitaji kujua vitu vingi sana yani kuhusu ulimwengu wa Predator. Hata kama hujui zile mythology za Predator, hii movie pia unaweza ukaienjoy kwa sababu ni movie fulani ambayo wanajaribu yani kupata historia ya Predator, umeona, au historia ya ulimwengu wa Predator kupitia mtazamo wa Predator anaitwa Dek. Umeona mpaka hapo? Yani kwa mfano katika movie ya kwanza ya Predator, umeona, tulikuwa tukiangalia ile movie katika mtazamo wa Dutch, umeona, pamoja na group la wenzake, umeona mpaka hapo. Ila vile vile sasa utofauti mkubwa kabisa katika movie yetu ni kwamba tunaangalia hii movie katika mtazamo sasa, umeona, wa Yautja wa Predator anaitwa Dek. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo nimesha kitu kimoja ni kama tulivyoona katika movie ya Predator Killers of Killers, umeona, tulifanikiwa sasa kupata mythology fulani hivi kuhusu ulimwengu wa Predator. Ni kwa mfano katika ile movie tulifanikiwa kuingia moja kwa moja katika sayari moja inayoitwa Yautja Prime. Umeona mpaka hapo? Na vile vile sasa umeona katika movie yetu ya Predator Badlands tuliingia deep zaidi pia ni katika Predator mythology. Yani in short tulifanikiwa sasa kuingia katika sayari inayoitwa Yautja Prime. Na ni sayari fulani hivi ambao sasa viumbe au Predators aka Yautja walikuwa wakiishi. Umeona mpaka hapo? Na vile vile ngoja nifanye correction moja ni kwamba sasa hivi viumbe kihalisia jina lao yani linaitwa Yautja, umeona, sio Predators. Yani Predators ni jina fulani ambalo tunatumia yani kwa mfano kwa washikaji ambao wanasoma biolojia tunafahamu ni kitu inaitwa prey pamoja na predator. Yani predator ni kiumbe ambacho sasa anamfukuzia au anamuinda kiumbe kimoja kinachoitwa prey. Yani kwa predator ni kama jina fulani hivi la mnyama yani ambaye anafanya uwindaji, kwa sababu Yautja sasa umeona kwa washikaji ambao wanafahamu vizuri kabisa kuhusu Predator mythology ya Yautja, umeona, viumbe kutoka nje ya dunia kabisa, umeona. Hawa jamaa sasa jamii yao ni jamii fulani ya wawindaji, umeona, na hii jamii ya uwindaji ni mythology fulani ambayo inafanana sana na Wamasai yani. Kwa mfano kama Wamasai dogo wanavyozidi kukua yani, umeona, ili dogo aheshimike katika jamii, umeona, lazima labda auwe simba au labda afanye mawindo aina fulani. Akishafanya mawindo sasa hayo, umeona, wanakuja kumuita morani, umeona mpaka hapo. Na vile vile sawa Yautja pia, umeona, wanaweza tabia au wanaweza au wana utamaduni huo, umeona, yani madogo wanavyozidi kukua sasa inafikia stage fulani inabidi wachomoke Kwenda kuinda, na wakishawinda sasa wakipata mawindo mengi na kuua watu labda au kuua viumbe fulani hivi, umeona taratibu sasa ranki yao umeona katika jamii yao inazidi kukua, umeona mpaka hapo. Na vile vile pia katika movie yetu walijaribu kuingilia sasa, yani kuingia katika hiyo mythology hiyo, umeona. Kwa mfano katika hizi movie za Predator, kama Predator ya kwanza tuliona kuna sini moja hivi, umeona, ambapo Predator ni aliua mtu na vile vile pia akaamua sasa kutoa fuvu, yani fuvu la kichwa. Sasa fuvu la kichwa ni kama trophy fulani hivi, umeona. Kwa katika ndege zao hizi Predator, umeona, wanapoua viumbe mbalimbali wanakuwa na hifadhi hizi trophies, umeona mpaka hapo. Kwa mfano sasa katika movie ya pili ya Predator, umeona, tuliona, umeona kuna sini moja ambapo mchizi aliingia katika hii ndege au spaceship, umeona, ya Predator, akaona kuna mafuvu kibao, yani mafuvu ya Xenomorph, umeona. Kwa in short inaonyesha kitu kimoja ni kwamba sasa ili upate heshima, yani umeona, katika ukoo, umeona, au katika jamii ya watu wa Yautja, wa viumbe wa Yautja, lazima sasa uue viumbe vingi. Ila sasa katika hii movie yetu sasa umeona kuna concept moja mpya ambayo washikaji wa Predator waliingizia, yani je, ni kweli kabisa katika jamii ya watu ya Yautja, yani umeona, lazima uue viumbe vingi sana ili upate heshima? Umeona mpaka hapo. Kosa Udeki huyu, umeona, Udeki huyu ambaye ni kijana mdogo kabisa yani katika jamii yao ya Yautja, sasa ndo anaingia katika hiyo process, yani kuanza ile imani ile, lazima uue watu, lazima uue viumbe fulani mbalimbali kutoka katika jamii mbalimbali ulimwengu mzima ili apate heshima. Hapana, yani jamaa kuna vitu fulani ambao wali challenge, na katika mwisho wa movie kabisa tunapata concept mpya kwamba okay, umeona, ili kuheshimika, umeona, katika jamii yako au duniani sio lazima ni uue viumbe ambao viko top top, yani umeona, sio lazima, yani umeona, unaweza kuheshimika katika jamii yako kwa kuprotect, umeona, jamii yako. Yani kwa mfano sasa katika movie yetu hiki kiumbe ambacho ni synthetic kinachoitwa Thia, umeona, kilijaribu kumbadilisha mawazo huyu kijana anaitwa Dek. Na vile vile kama nilivyosema mwanzo kabisa, hii jamii ya Yautja sasa wana connection kubwa sana, umeona, na hii jamii ya Kimasai ambayo tumeiona hapa Tanzania. Na vile vile pia naweza kusema yani kiuhalisia naweza kusema yani umeona hii jamii ya Yautja, yani kama ulishaucheki movie moja inaitwa 300, tulikutana na karakta moja hivi inaitwa Leonidas kama sikosei. Na katika ile character tuliona kitu kimoja kwamba umeona katika nchi ya Ugiriki back in the days, katika ufalme mmoja unaitwa Sparta, umeona mpaka hapo watoto wadogo hawa, umeona, kati ya miaka kama 5 mpaka miaka 30, umeona, wanakuwa wanapitia katika mfumo mmoja wa elimu ambao ni mfumo mmoja mtata sana, yani unakuta watoto hawa wanafundishwa kupigana, wanafundishwa kwenda kuua viumbe mbalimbali duniani, umeona, wanyama mbalimbali, kiasi kwamba sasa mtoto anazidi kukua anazidi kuwa shujaa, umeona mpaka hapo. Na vile vile pia sasa umeona katika ule mfumo ambao tumeuona katika Kingdom of Sparta katika movie ya 300, na huo mfumo unaitwa Agoge. Na vile vile pia sasa umeona ni mfumo ambao Yautja pia alikuwa akipitia. Kwa udogo unaitwa Dek pia alipitia huo mfumo, yani umeona mpaka hapo ni mfumo wa kufundishwa kupigana, ila kwa bahati mbaya ni kwamba sasa umeona katika jamii ya Yautja, umeona udogo Dek alikuwa anaonekana mtu fulani ambaye ana weakness fulani, mtu fulani ambaye ni mdhaifu yani. Na hii kitu sasa umeona ilisababisha ugomvi mkubwa sana kati yake yeye sasa pamoja na kaka yake anaitwa Queek, umeona, na vile vile pia pamoja na baba yao mzazi. Kwa hiyo ndani pia sasa kutakuwa kuna family drama, yani umeona, kati ya mtoto pamoja na kaka pamoja na baba. Na hii part sasa ni bonge moja la story yani. Na hii part umeona ilinifanya nione kwamba maybe kuna uwezekano mkubwa kabisa tukapata movie ya pili yani kuhusu mchizi anaitwa Dek, umeona mpaka hapo. Na vile vile pia naweza kusema yani ingawa hii movie umeona ilichukua element fulani hivi za movie ya Predator vs Alien, au vile vile pia ilichukua element fulani za ya movie ya Predators, umeona. Ile vile vile pia naweza kusema hii movie inafanana kabisa yani na Guardian of the Galaxy. Yani huyu mchizi Predator ingawa aliingia sasa katika isari inaitwa Jena, ila at the end of the day yani mawazo yake yalibadilika, yani ya uwindaji, umeona mawazo yake yakabadilika na kuwa mawazo fulani hivi ya kuprotect jamii ya aina fulani. Kwa mule ndani sasa kuna watu au kuna viumbe ambavyo alikutana navyo vilimbadilisha mawazo kiasi kwamba sasa at the end of the day baada ya movie kuisha wakaamua kutengeneza timu, umeona, kwa ajili ya kwenda kuprotect watu fulani au viumbe fulani. Kwa inavyoonekana tutapata vibe fulani hivi ya Guardian of the Galaxy. So hadi sasa unaweza kupata picha fulani hivi kuhusu ni movie gani yani. Kwa summary ya fasta fasta ni kwamba hii movie iko tofauti ukicompare na movie nyingine kabisa ambazo tumeziona katika ulimwengu wa Predator, na vile vile pia ni movie fulani ambayo tunaiangalia kwa mtazamo umeona wa Yautja mdogo huyu anaitwa Dek, umeona, yani kuanzia family drama, kuanzia mythology zao kati yake yeye pamoja na kaka yake, kati yake yeye pamoja na baba yake, na vile vile pia tulifanikiwa kuangalia sayari umeona ya Yautja Prime, sayari ambayo sasa hawa jamaa wa Yautja walikuwa Ikitoka. Na kitu kingine ambacho kiko tofauti kabisa katika hii movie ni kwamba hii movie mzee mzima yani ina ma-action ya kutosha. Yani hii ni movie fulani kama nilivyosema iko tofauti na movie nyingine yani za Predator. Ile movie mzee mzima yani ina ma-action kibao yani. Yani humu ndani kuna issue kibao yani, umeona mpaka hapo. Kwa hiyo movie sasa nitaifanyia breakdown full review kabisa HD ikitoka yani. Kwa nitasikilizia umeona HD ikitoka, wasikaji wengi wakiangalia nitaifanyia breakdown. Ila kwa sasa yani nadhani kesho labda issue zikienda vizuri nitafanya breakdown ya movie ya kwanza kabisa ya Predator, yani kama recap fulani vile watu wajue vizuri sasa ulimwengu wa Predator, na baada ya hapo nitaingia tena katika ulimwengu wa nani wa It, umeona, ili kumalizia zile episode 3 the Welcome to Derry, na baada ya hapo sasa tutamalizia vile vipolo vile vya Alien Earth, na baada ya hapo tutaendelea tena na vitu ambavyo vinafuata. So kwa review ambazo zinafuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.